Bwana, this is By the Way. Karibu tena tupige mastori ambayo yanaendelea hapa mjini kwa sasa hivi, lakini tuzungumze mawili matatu ya kwenye mahusiano. Tutazungumza pia masuala ya kijamii ambayo yanakuwa yanaendelea hapa hapa. Tutakuwa na segmenti tatu za moto, kwa endelea kuwa pamoja nasi. Utakuwa na mimi Justa Julius leo hii, nitakuwa na George pamoja na Nina.
Hello.
Mmepanga kuvaa blue leo?
Nilikuwa namwambia hapa some few minutes ago kwamba tuko mechi mechi. Wana kikundi.
Bora nilivyokaa pembeni.
I was surprised nimekuja nimeona amevaa kama mimi.
Okay, lakini sisi tuko hapa, unavyotutizama sisi hivi ni nguvu kubwa ya PMBet ndo ambayo inatuweka hapa, na kupitia promotion zake za Royal Win Plus mpya kabisa, msimu mpya. Juzi tulikuwa tunaongea kwenye vipindi vya kimichezo nikawaambia kwamba magari 15 ya msimu ule ambao uliisha, ulikuwa unaona kama ni masiara masiara hivi, magari 15 likaisha, la kwanza, la pili, mpaka 15 yote yameisha. Sasa hivi tunavyozungumza yapo 15 yote. Kwa hiyo ni wewe sasa kufanya uamuzi sahihi, nenda kacheze mchezo wowote ule wa kasino unaofahamu wewe ambao upo PMBet, ikiwemo pia Aviator, ule mchezo pendwa kabisa, ikiwemo pia Aviator. Nenda katumie shilingi 500 kwa spin yako moja, inakufanya wewe kuingia kwenye hii draw. Na uzuri sasa hivi tulikuwa kuna zile siku ambazo ikiwa siku ambayo inatoka pesa, mshindi anakuwa ni mmoja ambaye alikuwa anajishindia kiasi cha 250,000. Lakini kwa sasa hivi kwenye ile siku ambayo inashinda pesa badala ya kutoka magari, washindi wanakuwa washindi watano. Just imagine, kwenye washindi watano hao inakuwepo shilingi milioni 1 imeandaliwa kwa ajili ya watu hao watano. Wataenda kugawana kuanzia mshindi wa kwanza mpaka watano, kila mtu akipata kiasi chake tofauti tofauti. Kwa hiyo hakikisha unaenda kubashiri na kucheza kupitia PMBet kwenye website ambayo ni pmbet.co.tz. Tuende kwenye segment yetu ya kwanza inayoenda. Okay, kwenye segment yetu ya kwanza leo hii yanayoenda, swali ni moja tu ambalo mimi nilikutana nalo kwenye mitandao ya kijamii, nikasema okay, hili hapa hebu twende tukalidiscuss pia na wana By the Way. Swali linasema hivi. Actually mimi nimelimoderate kidogo. Swali nililokutana nalo lilikuwa linasema ukiondoa pesa, kitu gani ambacho unakihitaji sasa hivi? Hili ndio swali ambalo mimi nilikutana nalo. Lakini mimi nikasema okay, kwa sababu hili swali tumeulizwa sisi wa Tanzania mtandaoni, nikasema na By the Way tuje kulidiscuss kwa namna hii hapa. Ikiondoa pesa, yani ukiitoa pesa, ni kitu gani ambacho Watanzania kama Watanzania unaamini au unadhani wanahitaji? Tukizungumza Watanzania usisahau George na Nina pia ni Watanzania.
Am I?
Aren't you?
Ah.
Tuanze na Nina. What do you think kinahitajika kwa Watanzania kuboresha maisha yake? Yaani Mtanzania sasa hivi ukiondoa pesa.
Ile question ambayo you said ume come across ya ukiondoa pesa ni kitu gani wewe personally unahitaji?
Which is the biggest fact.
Nilikuwa nataka niseme hiyo pesa ulioiondoa hapo, naomba uirudishe kwenye hiyo equation.
Yeah. Yeah.
Lakini in all seriousness naweza nikasema to make our life better, mimi personally kama Mtanzania sasa hivi, yani to make my life better, ukitoa hela, does it have, inaweza ikawa hata kama kimenunuliwa na pesa, yani it's fine, anything.
Yeah.
Yeah. Yaani ukiondoa tu pesa.
A car. I think I need a car.
Gari.
Nahitaji gari.
Kwa hiyo unamaanisha Watanzania wengi tunahitaji magari.
Mimi hapa, mimi personally nimejichukulia kama yani Mtanzania, mimi hapa, mimi nahitaji gari. Kwa sababu sasa hivi a car imekuwa sio tena luxury.
Okay.
Imekuja kuwa kama a basic need.
It's a basic need. Yeah.
Unajua zamani ilikuwa luxury ni, I mean basic need ni chakula, clothes and shelter.
Maji. Yeah.
Sasa hivi gari. Jamani, life is hard bila gari. Huku da tena kunavo flood, kunavo, yani it's horrible, horrible bila gari. Mimi kwangu right now kama Mtanzania, ukitoa pesa I would need a car.
Kuna watu wana magari na wanayaacha magari majumbani kwao au wanaacha sehemu parking, wanapanda mwendo kasi, wanaenda kazini.
Nilikuwa na wakati nakuja kazini leo nimeona mtu, kuna kijana tu very smart looking guy, suit nzuri, nice shoe and everything, lakini yupo pale kwenye zile daladala za Simu 2000 Masaki.
Mm.
Unajua it's early in the morning, there's traffic, there's nini, yuko pale ananing'inia and it's raining.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anazidi kula, amependeza, is very smart. And I was like, you know what? No, mimi personally I don't need it.
Sema tu ni usafiri, mi nadhani tu ni usafiri wa kwetu, yani public transport ya sisi ya Kitanzania haijawekwa kwenye mazingira mazuri. Na actually sio tu Tanzania, ni Afrika kwa ujumla. Watu wengi mazingira yetu ya kiusafiri huu wa public haijawekwa kwenye mazingira mazuri.
Ni kweli.
Kwa sababu ukiangalia hata wenzetu walioendelea nchi za huko, yani mtu kupande public transport ni kitu cha kawaida, lakini sasa public transport ambayo ipo katika hali gani?
Ni kweli.
Yani unapanda public transport lakini yani hata uvaeje, uvae heel mpaka huko, sijui uvae kiatu mchongoko mpaka kule, tayari ule usafiri unaopanda umewekwa kwenye mazingira mazuri ya kufanya uwe kuwa comfortable. Lakini sasa usafiri wetu,
Yes, it's very the struggles.
kwa hiyo issue sio usafiri, au si? Ni mazingira ambayo sisi tuliowekewa. George, wewe ni kitu gani kwako
Nitazungumzia personal na Tanzania kiujumla.
kiujumla? Ukisema personally pia inagusa na watu wengine, kwa sababu mimi naamini George yu tunavyoona kuna watu wengine wanaishi maisha kama yako yani.
Yeah, okay. Wanaishi maisha yangu, okay. Ukiacha pesa, kuna ile kitu ya kuwa na kila kitu ambacho unakihitaji. Unajua tunasema pesa sio kila kitu, lakini pesa ina contribute 99% ya vitu ambavyo sisi tunavimiliki.
Yep.
True.
Kwa hiyo kama ninakosa pesa lakini nina accessibility ya vile vitu vyote ambavyo navimiliki, it's okay. Kwa sababu ya dhumuni la mimi kutafuta pesa au kuitaka pesa ili niweze
Ili uvipate hivyo
Una hiyo
kupata vile ambavyo
vitu.
comfortability ya vitu unavyotaka.
navihitaji, ya niwe comfortable, niwe nina amani ya vile vitu ninavyovitaka. Unaona? Kwa kama nakosa pesa lakini labda nina kadi ambayo nikitaka kitu na purchase na it's okay kutokuwa na pesa, mimi sitaki pesa. Unaona? Lakini tukija kiutanzania zaidi, tukiacha pesa, tuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa tufanyiwe kama vijana wa Tanzania.
Okay.
Okay, Nina amezungumzia masuala ya usafiri. It's okay kwa sababu miundombinu yetu, vyombo vyetu vya usafiri. Kwa hiyo hata ukiwa na usafiri wako binafsi ndio yale yale unaweza kukuta kuna sehemu mafuriko, barabara na nini, unaweza ukaacha nyumbani.
Unabebwa wewe na gari yako.
Kama ulivyoongea pia mtu anaacha gari nyumbani. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kurekebisha kabla ya kupata pesa kwa kijana wa Kitanzania. Na pia pesa kwa wanaoijua vizuri pesa wanakwambia pesa kuna law of attraction, yani pesa wewe unaivutia. Kwa kuna mazingira ambayo wewe unatakiwa uwe ili uweze kupata pesa.
We.
Yeah, inasemekana hivyo.
Kweli? Ambao ni yapi hayo?
Serious.
Mimi mwenyewe nataka kujua.
Somo jingine hilo sasa, eh?
Eh?
Yeah, somo jingine.
Tudokezee tu kidogo.
Somo jingine.
Just one. Naomba tu niambie just one.
Eh.
Maybe I'm not attracting money.
Okay, ukitaka pia kuwa attractive kwenye pesa, lazima kwanza ujue pesa ni material stuff kwa ajili ya kutumika, sio kupendwa.
Mm.
So usiipende pesa. Kitu cha kwanza.
Oh.
Na mistake kubwa ambayo tunaifanya, tunaipenda pesa.
Okay.
Pesa haijawekwa kupendwa.
Okay.
Ni ya kutumika.
Nakumbuka kuna baadhi ya interview, naziangaliaga sana interview za Mwana FA sana.
Mm.
Anakwambia ukifika stage mtu anaiabudu pesa au anaipenda pesa, ashindwe kukatisha maisha ya mtu mwingine.
Mm.
Sasa hilo ni kosa. Anaposemaga tafuta pesa za kutosha usipige nazo picha, ana maana pia. Na alishawahi kuelezaga kwenye interview zake. Kwa hiyo kosa la kwanza kubwa ni hilo, tunaipenda pesa. Alafu pia pesa wazungu wanakuambia raw material of money is money. Kwa hiyo huwezi ukakuta maskini ana hela kwa sababu hana ile
Yeah.
Hiyo
Hiyo raw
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 material
material ya
material
ana.
kuproduce pesa,
hana.
Ah!
unaelewa?
Ouch.
Unaelewa? Hana ile raw material ya kuproduce pesa, unaona?
Mm.
Kwa hiyo for you to have money unatakiwa pia uwe na hela.
You need to have money. Dang.
Kuna vitu vinahitaji pesa ili uweze kupata pesa. Kwa hiyo vipo vitu vingi wanaoijua pesa vizuri, na ukijaribu kufuatilia na kuisoma vizuri utaelewa.
Mhm.
Yeah. Kwa hiyo
George naona amejaribu kuwa generous possible, lakini mimi bado hajanigusia. Ukitoa pesa.
Yeye anataka nini?
Yeah, exactly.
Eh.
Kwanza alisema ni comfortability.
Nikitoa pesa nataka ni, okay. Mimi ikitoka pesa, mimi nahitaji tu kuwa na amani.
Mm. Amani.
Amani. Amani sio material stuff. Amani ni ile hali una feel uko safe, uko okay. Whether uko juu, uko chini, pata umekosa, amani.
Yes.
Lakini ukija kwenye material stuffs, nataka nini? Nataka niwe napata sehemu nzuri ya kulala. Mimi napenda sana kulala.
Mm.
Napenda sana usingizi, napenda kula chakula kizuri. Napenda kwa hiyo ukiniambia kwamba ukiacha pesa, labda niwe na mazingira mazuri ya kuishi, nyumba, chakula kizuri na sehemu nzuri ya kulala.
And I think kila binadamu anapenda hiyo safety kwamba you
Basi.
Yeah.
know you have unaweza ukapata kitu fulani, unaweza yani whatever you need at that time unaweza ukakipata. That's certain safety. Lakini we have also kind of forgetting hii safety inakuja na hela.
Ah, sasa ndio
Like the money plays a part.
Nilimwelewa Jojo alivyoanza kusema 99% ya vitu ambavyo tulivyo navyo ni pesa.
oh. Yep.
Yaani 1% ndo vingine. Sasa
Na ndio maana nikasema
Wewe mwenyewe.
sasa no. I don't know.
kama ninaweza kupata hivyo vitu bila pesa, it's okay.
Yaani unajua unafikiria unataka amani. Amani inapatikanaje? Kwa sababu tutaizungumza amani, unataka amani lakini amani comes at a cost.
Yani kweli.
Yaani ili uwe na amani ni lazima vitu vyote unavyovihitaji uweze kuvipata.
Kweli.
Hapo ndo mtu unaweza kuwa na amani. Sasa hivyo vitu unavyovihitaji ni vitu gani na vinapatikana na nini?
Yani kweli.
Hapo sasa tunarudi kule kule. Mimi nilijaribu kupitia comments za baadhi ya watu na comments kama 5 hapa za watu ambao walicomment kuhusiana na hicho kitu.
Okay.
Wa kwanza alisema yeye anahitaji peace of mind. Akasema maana anachanganyikiwa every now and then. Kwa hiyo peace of mind, hiyo ndo anachokihitaji. Wa pili akasema ni good health, afya.
Okay.
Wa tatu akasema a hug.
Okay. At some point unaona kama everybody ana ni ile kama mental health.
Yep.
It goes back to what Jojo said.
Ndio hicho nilichokisema.
Huyu pia akasema a trip to a remote country where I can relax and meditate.
You see?
Kule kule amani. Yani
Relaxing, you see?
Amani.
kule kule. Yani turudi kule kule.
Peace of mind.
Mwingine akasema God and God only.
Okay?
Yes. Hizi ndo comment za Watanzania.
Ndo ambayo inaingia kwenye ile 1%.
Yes, kwenye ile 1%
Inayobaki.
Yeah.
sasa. Okay, hebu tuachie comment hapo chini. Nini pia ambacho wewe ukiondoa pesa unahitaji ambacho unadhani kinaweza kukufanya wewe ujisikie vizuri au feel better, maisha yako yaweze kwenda vizuri kuondoa pesa. Yani pesa aside.
Pesa.
Sitaki zile comments za Nina kama Nina alivyosema nahitaji pesa hiyo hiyo ulioiweka aside. No.
Bring it back to the table.
Kwa hiyo tuachie comment hapo chini alafu tuende kwenye segment ya pili, barua yangu. Ni segment nambari 2, barua yangu. Na barua yangu mimi kutoka kwangu, yani binafsi kuja kwako. Nataka nikwambie tu PMBet inaweza kukufanya wewe kuweza kumiliki gari kila baada ya wiki 5. Kwa wale watu ambao wanabashiri, ambao wana bet sasa kwenye mechi, huu ni wakati wako. Nenda katengeneze mikeka yako kadri ya wewe unavyoweza, kwa sababu kadri ambavyo mikeka yako inatiki ndivyo ambavyo unazidi kujikusanyia point kwenye kuingia kwenye ile leaderboard ya Super Royal Sport. Kwa hiyo nenda kabashiri kwa wingi, kwa sababu kila wiki kuna washindi 100. Na katika washindi 100 hawa ni watu ambao wanashinda pesa kwanza, alafu wanachukuliwa washindi 30 wa kwanza kwenye wiki 5, ambapo inachezeshwa draw moja kubwa kwa ajili ya kumtafuta ni nani ambaye anaweza kujishindia Toyota IST. Kwa nenda kabashiri kwa wingi ili uweze kuingia kwenye hicho kinyang'anyiro. Website ni ile ile www.pmbet.co.tz. Moja kwa moja kwenye barua yangu leo pia nimekuja na swali ambalo ninataka nikuulize wewe pamoja na ndugu zangu hapa. Watu wengi tumekuwa tumepitia kwenye mahusiano kadha wa kadha. Good thing mimi nawafahamu. Hakuna mtu alioa, hakuna mtu aliyeolewa hapa.
Okay.
Kwa hiyo najua mshapita huku, mshapita huku na huku.
Yeah, ni kweli.
Kama mlikuanzia ndo ambapo bado mpo mpaka leo, hongereni sana.
Asante.
Lakini ina maana okay. Usitaki kujitoa, yaani usitaki kujitoa kabisa. Mimi nahitaji sababu moja ambayo ni ajabu umewahi kukutana nayo mtu alivyotaka kukuacha. Unajua kila ukiachwa kunakuwa kuna sababu eh?
Perfect.
Sasa nahitaji sababu moja ya ajabu uliwahi kupewa.
Lakini hapo kidogo Madam Host. Siku hizi watu hawatoi sababu. Ni shege back to back.
Siku hizi wanakugosti tu.
You're just ghosted. Hujui unaamka. Kwa hiyo
Au ndo ile mtu anakupiga matukio mpaka uondoke mwenyewe.
We mwenyewe.
Unajua kwa nini siku hizi watu hawatoi sababu? Kwa mtazamo wangu mimi ni kwa sababu hakuna ile Friendship kwenye mahusiano.
Okay.
Mahusiano mengi ya siku hizi hakuna friendship.
Mhm.
Kwa hiyo ukiacha tukionana, tumefanya vitu vyetu kama wapenzi, tumeshare idea mbili tatu, hatuna ile hali ya kushirikishana mambo ambayo ni personal.
Everything is just
Hakuna trust. Hakuna trust katika mahusiano ya siku hizi. Naweza nikasema 90%.
Oh.
Hakuna kabisa. Kwa hiyo sasa ile hali inakufanya unakuwa insecure kumwambia mtu mambo yako. Hata sababu.
Mm.
Kwa mfano naweza nikatoa mfano ambao niliwahi kusoma kwenye kitabu fulani kinaitwa Power of Choice. Kuna couple moja ilikuwa kwenye mahusiano na mmoja alipata hitilafu, aliumwa ghafla tu akatoka kwenye mahusiano.
Mm.
Lakini ule ugonjwa hakumshirikisha mwenzi wake. Na ana sababu zake, baadaye alizielezea, maybe angeumia sana au kumpoteza na nini, lakini ile hali ilimfanya sasa yule mwingine ambaye kijana wa kiume sasa ambaye anamuuguza mwenzie aone kama mwenzie sasa anamfanyia maigizo. Unaona? Na hata ingekuwa kwa kiume kwa kike ingekuwa ni vice versa pia.
Mm.
Kwa kuna vitu unaweza ukawa unavihold au unapambana navyo mwenyewe kwa sababu maybe it's too personal, it's okay, na mpo kwenye mahusiano. Lakini vile katika kupambana navyo unavitumia kama excuse ya kumhurt mwingine.
Mhm.
Unapokuwa unavifanya vile, yeye anakuwa havichukulii kama wewe una shida.
Yeah.
Kwa sababu hujamwambia una shida.
Mm.
kama ni excuses.
Yeye anachukulia kama ni sababu.
So just
Yeah.
Unaona? Kwa nahisi ni hizi issue ni trust na kuto kuwa na hiyo friend zone kubwa, yani ndo unakuta mtu anakughost tu, hakupi sababu.
Okay.
Pengine kuna madhaifu ameona ambayo angekwambia.
Oh, ushawahi kuwa ghosted?
Yep.
Eh?
Nishawahi kuwa ghosted.
Kabisa?
Yep.
Je, sababu ushawahi kupewa?
Actually sababu nilipewa too late. At first mtu alikaa tu kimya. Kimya, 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 kimya.
Nataka ujiongeze.
Yep, kimya, kimya. No, lakini ule ukimya wake sasa unapojaribu kuuchimba anakuficha na kuficha, lakini baadaye alikuja aliniambia ni kwa sababu tayari yeye alipata changamoto, alimpoteza mmoja ya mzazi wake kwenye familia yake. Kwa hiyo alienda kumzika. Alienda mkoa mwingine kuzika. Kwa hiyo sasa hakurudi. Na alikuwa anasema like nitarudi, nitarudi, nitarudi.
Mm.
So mnaongea kawaida tu, lakini yuko mbali. Sasa hii process hiyo nitarudi, nitarudi, mwaka ukakatika. Okay, unasema tu atarudi, it's okay. Wewe unaendelea na mambo yako mengine pia.
Mm.
Unasema atarudi. Baadaye akaja tu akaniambia nimejifungua na mtoto. Basi, it was like that. Kwa hiyo ikawa hivyo tu.
We.
ghosting from Max.
Yep. Ikawa tu hivyo. Sasa ukishaona situation kama hiyo, sasa itabidi uulize,
Hakukuwa na video calls na nini?
zilikuwepo, lakini sasa hata zikiwepo pia, okay fine, hata kama utaona
Kile kwani video kwanza onyesha tumbo. Face. Umenenepa.
Jamani, amkuwagi na sisi like, hey, au nimevaa leo napendeza.
labda hapana, hapana.
Check out my outfit.
Hey.
Unaona? Utaona miezi miwili mitatu ya mwanzo video calls, lakini taratibu zitapungua tu, zitakatika. Unajua bwana, changamoto ya mahusiano ya mbali. Mahusiano ya mbali.
Mpaka mtu anajifungua.
Long distance relationship is
Yeah. Mahusiano ya mbali yana changamoto kubwa kwa sababu sometimes kitu ambacho nimekiobserve, watu hawataki tu comfort za maneno.
It's hard, yeah.
Sometimes wanataka uwepo pale.
Mm.
Kwa mfano, nimekumbuka kuna movie moja ya kitambo inaitwa The Karate Kid.
Mm.
Yule dogo kuna kipindi alikuwa anaenda kwenye scene yake ya kupigana, alafu sio ni mama yake alichelewa, sio ni nani yake alichelewa.
Mm.
No, yule binti ambaye alikuwa anapiga piga music alikuwa very disappointed. Japo kwa mama anampigia simu, nakuja, I'll be there, lakini ndio hivyo. Kwa kwenye maisha sometimes vitu vinahitaji uwepo wako mara nyingi, baadhi ya vitu vinahitaji comfort, vitu vingine vinahitaji pesa.
Okay.
Kwa hiyo lazima tu ujue wakati huu mtu anahitaji uwepo, uobserve kile anachofanya, umpe marks au umrecognize. Wakati mwingine anahitaji msaada labda wa kumpa moyo, kumshauri. Wakati mwingine mtu anahitaji pesa.
Okay.
Kwa hiyo siku hizi hiyo ni sababu kubwa watu hawasemi sababu
Mhm. Mhm. Twende kwako Nina.
Alafu unajua wadada pia, sisi waga tunasema something like mimi sijawahi kuwa ghosted, lakini waga tunakuwa ghosted a lot of times, lakini we don't pay attention.
vibaya.
For instance, unaweza kuwa una bwana wako, you know this person, you always text them, Yeah, mna call, mna nini, mara suddenly ameanza kuwa nonchalant, na unaanza kusema kwamba,
Yeah.
Yeah.
"Ah, my guy hapendi sana simu, my guy sijui nini, leo kaniambia yuko."
Uko busy.
That's him ghosting you.
Yeah.
Yep.
Lakini we don't pay attention to it. Waga we assume kwamba sisi kwa kuwa tumeshaumbiwa kwamba tunakuwa chased, hatuwezi, any person hawezi kukughost, lakini we get ghosted.
Sana.
It's crazy.
Kuliko tena kuliko wao tunavyowagosti sisi.
Yeah.
Yeah, ni kweli.
Experience yako wewe?
Experience yangu mimi
Ya sababu gani ya ajabu?
ya kuachwa school ilikuwa ni long distance relationship.
Unaona long distance.
Yeah, well, ilikuwa ni long distance relationship. I know he was just trying to be kwamba I have to pay attention in school, lakini I just know he went there, he saw better, kwa sababu alienda, mwenzangu alienda China, mi nikabaki hapa hapa.
See?
Kwa hiyo he went and he saw better and akatumia excuse ya kwamba nataka nisome, nataka ni pay attention, si nini, vitu kama hivyo, calls hatuwezi kufanya. Yeah, so I think that's the funniest and weird excuse ambayo nilopewa.
Yeah, that's very weird.
Nakuona from your outlook, naona una story.
Me?
Ah.
No, no.
Na wewe pia una sababu, au sio?
Actually, mimi kwanza huyu ndo alikuwa mwanaume wangu wa kwanza kabisa yani kuwahi kunitamkia kwamba tuachane. Yani ni mmoja na yani huyo ndo wa kwanza na ndio mmoja mpaka leo ambaye anaihold hiyo record. Kwingine kote sijawahi kuambiwa, ni mimi ndo nasema, "Hey, let's break up." Baada ya kupigwa matukio mengi lakini. Yeah.
You learn.
Kwani Justa angekuuliza kitu, wewe unahisi ukitamkiwa tuachane ndo umekuwa ghosted?
Ah, no.
Au ndo officially tumegonga muhuri?
Unajua mimi kitu ambacho mi naamini ni bora mtu akutamkie tuachane kuliko mtu kughost.
Okay.
Kwa sababu yule mtu anayekughost, unajua utakuwa kwenye mahusiano ambayo umebaki peke yako. Yaani utakuwa na uhusiano la peke yako.
Na ni kweli. Ni kweli.
All the time utakuwa unahisi we are together, sijui labda yupo busy, labda sijui anafanya hivi, kumbe mwenzio ndo kashakuacha hivyo, lakini
Unakuwa na a lot of questions.
Na ni kweli.
hajakwambia. Kwao ni mara 10 ya mtu
Na ni kweli.
Bora.
akupe excuse. Ni bora mtu akwambia hata, "Hey, nilikuwa nakimbia nikaanguka huko, nilivyojikwaa nikakutana na picha yako, nikahisi wewe ndo umenifanya nianguke."
Yeah.
Mi naamini hivyo.
Na ni kweli.
Lakini mimi kwa upande wangu, kwa sababu mimi ambao niliwahi kupewa na huyo kijana, aliniambia kwamba, and actually hii tabia mimi ninayo, alioniambia. Still sikuona kama it's that, yani ni nzito kiasi, yani kwamba ni deal breaker.
Yeah, uko
Oh.
Labda nyinyi mnisaidie.
sasa si ndo we mtuambie kwanza.
Mimi kitu ambacho aliniambia huyu kijana, aliniambia ni mimi nachelewa.
Chelewaji sana.
Yes, yani mimi ni mchelewaji.
Okay.
Tunaweza tukakubaliana let's go ni date labda saa 1 usiku, mimi nikafika saa 1:30.
And that's fair. Kwa sababu being late, umeona hapa tangu tumefika, mimi I push everybody, let's be on time. That's really fair. Kuna watu ambao they take their time very serious.
Yeah. Lakini not to that guy. Because nilikuwa namjua, no. Yani the guy nilikuwa namjua, alafu sio kwamba yani sijui niwaambie kwenye mazingira gani, lakini
Au unaona kama alikuwa anatafuta an excuse. Ndo hapo sasa kwamba tunaingia kwenye funny excuses.
yes, yani yes, kwamba huo udhaifu mimi nilikuwa nao kweli. Lakini haikuwa kwamba mimi kwangu mimi na yeye ndio ilikuwa deal breaker. Yani tayari tu alikuwa na karembo kamoja hivi alikapata kazuri zuri hivi.
Oh.
Sababu ni kitu ambacho you can
Sasa akasema
Ulikaona hapo kalembo.
fix.
nilikaona si baadaye tena umeshaachwa tena anaanza kumpost
Ah, okay.
Huyo ni timekeeper.
post.
Karembo hako ni
Ah.
Akampata timekeeper sasa.
Hapana, hiyo sio sababu.
Akasema okay.
Maybe tuseme ni sababu nyingine. Kwa mtazamo wangu mimi, tuseme kweli labda ilikuwa sababu nyingine. Kwa sababu ndio hicho ambacho nikawaambia kwamba nowadays vijana wengi hatu communicate, hatuna friendship kwenye mahusiano. Na hata ukiangalia pia vijana wengi siku hizi, hata namna tunavyo approach wanawake, hakuna ule utongozaji na tunapoelekea pengine utakuwa kabisa totally hakuna kabisa kutongozana.
Maisha sasa kutongozwa. Mara mwisho sijui imetongozwa lini.
Yeah, kwa hiyo hatuna, yani mnatokea tu automatically.
I can't relate.
Lakini sasa ukizungumzia sababu ya kuchelewa, mngekuwa na mmekaa muda ana observe hivyo vitu day by day, kama mngekuwa mna ile friend zone nzuri, asingechoka kuchapa hata bakola yani. Kwa hiyo utachange tu, utachange kwa sababu yeah.
Because it's something that you can change.
Kwa sababu sio kitu kizito, unajua hizi issue za kuchelewa au kupika sio au kufua. Ni vitu ambavyo unaweza ukamwelekeza mwenzio akavifanya.
Day by day.
Tena kwa wanawake kubadilika kwa ajili ya kwa wanaume ni rahisi sana.
Sana.
Yeah, hautaki ku give up. Labda tuseme ndo kama hicho nilichoambia. Unajua kuna sababu zingine ni very personal. Kuna pia tunatakiwa sana tuangalie hata familia, familia yako, familia yangu. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu vingine vinavyotokea kwenye jamii yetu ni namna watu wanavyokuzwa kwenye familia zao. Kwa mtu ana reflect kile alichokuwa anakuwa fed.
Kwani wewe kwako George, deal breaker kwa mtu wewe ya kwako ni ipi? Yaani kwamba huyu mtu yani akiwa na hiki au akifanya hiki yani siwezi, siwezi,
Okay.
I can't stand it.
siwezi yani.
That's it. The deal breaker.
Akinisaliti, akinichiti.
Oh.
Unajua kwa nini? Kwa sababu ukijaribu kuangalia wanawake wengi wanakosea kutokana na sababu. Hawakosi excuses. Lakini ukiona mwanamke amekosea pia, mwanaume pia anahusika vile vile.
Okay.
100%. Kama kuna mtu anapinga, atanitafuta, tutapingana, tutabishana vizuri kwa fact. Yaani sababu ya mwanamke kukosea ni mwanaume. Kama mwanamke amempenda kweli mwanaume, wamekuwa kwenye mahusiano na mwanaume amempenda kweli mwanamke hapo kwenye mahusiano. Ukimuona mwanamke anakosea mpaka anafikia stage ya kucheat au mwanaume amekosea.
Yule mwanaume ndo umelead.
Naomba, I wish there was a way ya kupigia mstari. Kama mwanamke akikosea, just know it's the man.
Yep, na mimi 100% kwa sababu kwa imani yangu mimi ninaamini nilipoumbwa mimi kwa udongo nilionekana sijakamilika, nikapewa msaidizi. Ukipewa msaidizi that means wewe ni kiongozi. Msaidizi afuate matakwa yako. Akishindwa kufuata, na maana ndo unaweza ukampunish au ukamfukuza kama amekudisobey or whatever. Unaona? Lakini as long as bado upo na mtu na ana madhaifu, ina maana unaweza kupambana naye. Kama huwezi kupambana naye ndo ufike kwenye stage ambayo give up. Usimruhusu sasa akudhalilishe nje. Sasa ikifikia hatua anakudhalilisha nje, ina maana ndio hicho nachosema kwamba mwanaume anahusika. Kwa hiyo yoyote ambaye atapingana na mimi tutafutane, tutabishana kwa muda wetu, lakini trust me, ukimwona mwanamke anafikia stage ya kucheat, mwanaume anahusika asilimia kubwa.
Okay. Okay. Kwa hiyo hapo ina maana kwa maelezo ambayo umetoa, ikitokea mwanamke wako wewe amekucheat, unajichukulia wewe umefail.
Ninahusika. Yep, na kama ningekuwa na uwezo wa kusema vijana ambao nimekuwa nao kwenye mahusiano wangekuwa mashahidi.
Ndo hapo unasema
Wanaweza wakamwambia bwana, mimi nilifanya vile kwa sababu ana udhaifu fulani au ana kosa fulani. Sema kosa linakuja, kama mimi nimeweza kuvumilia labda Justo na madhaifu mawili matatu na najaribu kila siku kuongea na wewe, au okay, hata mengine siongei, labda na namwambia marafiki zako, na hilo pia ni kosa. Wewe unatakiwa pia ufanye the same kwangu, kwa sababu naamini utakuwa na mimi afu kutakuwa kuna mtu wa karibu ambaye anatufahamu sisi, kakaangu, rafiki yangu.
Yeah.
Ukiona bwana mimi unaniambia unanipigia msumari, unaona, mwambie mtu bwana, hii tabia ya jamaa itatukost sisi kwenye mahusiano yetu. Lakini sasa shida ndio hiyo nachokwambia, hatuchanani ukweli kwenye mahusiano siku hizi. Kwa kinachotokea, unabeba mzigo, unabeba mzigo, ukiwa umechoka, unapata sehemu comfort, peace of mind, unaendelea. Ndio nakwambia.
Najua yani kwa hicho unachokiongea najua kuna watu huko wanang'ata meno tu yani.
Hey, inawezekana, inawezekana, inawezekana.
Kwa sababu akianzaga kukandamiza kwamba wanawake, wanawake, wanawake.
Hapana, hapana, hapana. Japo pia kuna vitu vingine vya sasa, unajua ndio hilo kosa nakwambia, kuna vitu vingine vya kijinga ambavyo pia wanawake wanashauriana. Unaona? La sio wanawake tu, hata wanaume kuna vitu vingine vya kijinga tunashauriana vile vile, tukikaa tunashauriana. Lakini kosa ndio hilo kwamba mambo ya watu wawili mnamruhusu mtu wa tatu aingie.
Yeah.
Tayari kosa linaanzia hapo.
Aingilie, yeah.
Lakini kama ukiwa ume strict kwenye msimamo wako, alafu ukafika ukaona kwamba Nina siwezi kumbadilisha au Nina hii ni strong weakness yake, sasa ni mawili, niishi nayo hivi hivi, nisichoke kumsema na mimi nisichoke kusamehe, au nimpotezee tu mazima bwana, nimwambie bwana mimi siwezi.
Yeah.
Sasa hatu ya ni
Okay. Sawa.
Ameongea in deep na ameshika a lot of, amegusia a lot of things, but everything he said is true. Really, I support everything he said.
Mi pia. Mi pia as long as umenitetea.
Mi
As long as I'm not the problem.
I'm not the problem.
Kwa nini nikata?
Unajua ukitoka hapa kwa Nina, labda akaenda kuongea nawe pembeni Justa, for example wewe ni mwanamke wangu, unaweza ukakuta Nina anakufahamu sana vizuri, na ndio maana wanakwambiaga pia njia nyingine ya kumfahamu mtu angalia marafiki zake.
Yeah.
True.
Nina anakufahamu sana vizuri, au pengine mimi tayari wewe unanifahamu kuliko hata I mean Nina ananifahamu kuliko hata nashangaa sasa huyu ni Justa tu, kwa sababu Justa ndo mwanamke wangu. Lakini sasa Justa hivi vitu badala ya kuniambia mimi anamwambia exactly.
Anamwambia mtu mwingine.
Sasa unaona, na haumwambii kwa sababu unakosea.
Yeah.
Ya, kwa silaha ya mwanamke ni lawama.
Okay.
Kwa hiyo mwanamke akikulalamikia, beba tu lawama, kwa sababu wanawake wachache wenye ujasiri wa kuthubutu kufanya mambo bila kulalamika au kukubaliana na hali halisi, bwana nimeonewa au nimemuonea mtu. Wanawake wengi silaha yao ni lawama.
Sawa, tumemaliza hivi kwenye barua yangu leo. Naomba hapo chini comment tuambie pia kwa experience yako wewe ni sababu ipi ya ajabu ambayo ulipewa wakati mwenza wako alikuwa anakupa mkono wa kwaheri.
Goodbye.
Unapewa mkono wa kwaheri afu unapewa na excuse. Shukuru Mungu usiwe ghosted. Tumemaliza hivi, tuende kwenye segment yetu ya mwisho, questions and games. Ni segment yetu ya mwisho ni questions and games. Na kwenye questions and games usisahau hiki ambacho tunakizungumza sasa hivi, by the way, hii hapa ambayo unaitazama sasa hivi na vipindi vingine na interviews na programs tofauti tofauti za PMTV unaweza ukazipata kwenye application. Sasa hivi tuna app ambayo utaipata kwenye iOS pamoja na wale wanaotumia Android. Kote huko utaipata, nenda kwenye Play Store au App Store, ka search PMTV alafu download, kisha uendelee kuburudika na vitu vizuri. Lakini vile vile kwenye website yetu tunapatikana pia pmtv.co.tz. Huku pia unapata taarifa nyingi tofauti tofauti kwa njia ya maandishi. Sasa hivi unatutizama tunachokiongea, lakini ukienda kwenye website yetu utavipata kwa njia ya maandishi. Kuna taarifa nyingi sana ambazo zinaandikwa kule za siasa, michezo, burudani, za kuelimisha, afya, makala, yani zote zinawekwa huko. Bila kusahau kuna content tacticians ambao wanapenda michezo. Kwa hiyo nenda kule pia kapitia YouTube pia kwenye website yetu inapatikana huko huko. Yani kila kitu, yani kule ni full package utaipata. Kwa hiyo katembele kwenye PMTV app, lakini vile vile kwenye PMTV website. Questions and games leo kila mtu anachagua swali lake moja kama kawaida. Ngoja niachanganye. Usije mkasema oh umejichagulia na kwako jepesi. Sitaki hizo lawama. Sijui nianze kuchukua mimi.
I hope this time na mimi, I mean, nitabahatika tena nipate the easy questions.
Anza kuchukua wewe. Pitisha huko, sisi tunamaliza.
Ngoja nichukue mimi. Nichukue la kwangu.
Ladies first.
Ladies first.
Haya maswali mimi naogopaga sana.
Okay.
Haya, naomba usije ukarudisha bure. Unashangaa kalisoma afu analitupia humo humo.
Okay.
Mbona umecheka nini?
Maybe my guardian angels are working overtime.
Kweli? Jamani.
Ngoja tuone, ngoja tuone. Ui.
Umeshasikia uwi?
Yaani ukisikia uwe, tuanze na
Ili sito bwana.
Mimi
Nina.
Anza maneno.
Unatusomea?
sijapata kitu.
Kweli?
Kweli? Turudishe bwana.
Guardian angel nishasema na nina
That's not fair.
Yes.
hujapata kitu.
No.
That's not fair.
Sheria jamani ni question, games, hujapata kitu. That's not fair. Lete bwana tumpe swali.
That's not Nina, please.
Lete, lete. Lete tumpe swali.
Basi bwana, imekuwa bahati yake. George, tusomee swali lako.
Mimi unaonaje ingekuwa wa mwisho? Anza wewe.
Naogopa.
Ladies first.
Kwa nini umenigeuzia?
Anza wewe. Hapana.
Sikutegemea.
Mimi naona ningekuwa wa mwisho.
Sikutegemea kama utanigeuzia. Swali langu mimi laniambia mlikutana wapi na mwenza wako?
Okay.
Swali tricky ile.
Very tricky.
Sio gumu.
Lakini
Very tricky.
Sio gumu.
come on bana.
What if nitakaposema sio ambapo Okay. Do you guys need the story behind it? Au mnataka tu ambapo tulikutana?
Just a summary, a short summary.
A short summary.
Wapi mtukutana?
Tupe.
Okay. Mimi nilikutana naye ile jengo la PSSF ambalo lipo maeneo ya mawasiliano. Kuna jengo hivi refu?
Oh, okay.
Yeah, ndo nilikutana naye pale.
Okay.
Kulikuwa kuna event.
Mimi, I have a question. I have a question. What was your first thought ulivyomuona?
Handsome.
Kwa hiyo you go for looks? Au ilikuwa ni an extra?
Well to me, yani first impression matters kwangu mimi. Kwa hiyo alafu sehemu ambayo tulikuwa tumeenda, mimi nilikuwa nimeenda kikazi. Na yeye pia alikuwa kikazi. Yani tunafanya kazi tofauti, lakini Kulikuwa kuna event actually ya kiserikali.
Okay.
Kwa hiyo sasa tukawa tumekutana kwenye lile eneo la tukio. Sasa tulipokutana pale, mimi niko busy na kazi na yuko busy na kazi. Mimi in my mind I was doing interviews actually. Nilikuwa niko na mic yangu and I nilivyomfikia nikasema, "Okay, this guy is handsome." Alafu kumbe naye,
Love at first interview.
yeah, naye ana have the same thoughts kwamba okay, this guy. Kwa hiyo so unajua ile mkienda kwenye sehemu za events kama hivyo kuna kusign and whatsoever, nikasema Mungu wangu, yani kote mimi nilikuwa nakwepa kusign, lakini pale kwenye sehemu yao nikasema yani hapa I must sign and leave my number just in case anything happens.
Ah.
So nikaenda nikaandika jina langu vizuri. Nakumbuka mara ya kwanza niliandika namba ambayo sijui ni kitete sijui nini kilinikuta, lakini niliandika namba ambayo sipatikani. Nikasema Mungu wangu, hii namba sipatikani, nikaikata. Yaani nishaandika namba yote nikaikata, afu nikaandika namba na namba na afu the good thing sasa, hii story pia yeye mwenyewe nilikuja kumpa baadaye tulivyokuwa kwenye mahusiano.
Ah, unaonekana kabisa huyu, this was meant for me.
Yeye mwenyewe alikuwa ajui hata kama mimi nilisign. Kilichotokea baada ya kumaliza kazi, yani after a long day, kwa sababu ilikuwa ni event ya kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tulivyomaliza vile jioni, akaja akanifuata, "Hey, nataka nikusalimia sijui nini nini," akanipa business card yake, "Please tuko tuwasiliane." Kwa ikawa hivyo, yeah.
Okay.
Mm.
Okay.
That's it.
Thank you.
Umeona hapo lakini mitazamo inavyopishana.
Mm-hmm.
Yeye ana mitazamo yake na mwenzie alikuwa na mitazamo yake.
It was meant.
Yep.
Ah?
Okay.
Tusomee swali lako.
Swali langu mimi linasema, ushawahi kuachwa na ilikuwaje?
Hey, leo inawezekana kuna kitu nyuma ukutuambia.
Eh.
Inawezekana kuna kitu.
Zile parts ambazo hakuziweka
Eh.
Ehe.
sasa ndo muda wake.
Hapana. Mimi nishawahi kuachwa, sio mara moja. Kwa sababu sijawahi kuwa na mwanamke mmoja. No, si vijana. Nishawahi kuachwa. Nishawahi kuachwa na kuna
Yule alikuuma zaidi yule?
ndo unayemtaka umsikie. Aliyeniuma zaidi ndo huyu ambaye aliniacha bila sababu.
Ah, huyo ndo alikuuma zaidi.
Alafu baadaye, akasema alikuwa sababu yake sasa, alikuwa ananipenda sana. Kwa alikuwa anahofia nitaumia. Sasa itabidi nimuulize sasa kwamba ulivyotaka kuniambia mapema ukasita, na sasa hivi vyote ni maumivu.
Maumivu yako pale pale.
Eh, wote ni sawa.
Tena sasa hivi ndo nimekuona wewe ni mtu wa mbaya kabisa, umeona? Lakini baadaye pia nilimuelewa kwa sababu kipindi tulipokuwa kwenye mahusiano aliumwa, kuna magonjwa ya mabinti aliumwa. Sasa kuna kipindi pia hata yeye alivyojitetea nilisema okay, kwa sababu ni sababu ambayo yeye ameiangalia upande wake, na as long as yuko happy na ana maisha yake it's okay.
Okay.
Alisema aliumwa, kwa hiyo na madaktari walimwambia ana possibility pia ya kupata changamoto kwenye uzazi.
Ya kutoka. Okay.
Kwa hiyo ndio maana alipoipata,
Hiyo ilikuwa ni it's like a once in a lifetime chance.
yeah, na ndio maana pia anasema alipoipata hakujuta wala hakufikiria kutoa wala nini, akaona bora I keep it.
Okay.
Lakini kosa linakuja kwamba kucheat mpaka umeipata, kwa sababu haikuja tu.
Yaani haijaingia kwa upepo hiyo.
Hilo ndo kosa, kwa sababu hilo ndo kosa tu.
Bahati
Yaani
We.
mbaya.
hilo tu ndo kosa, kwa sababu na ndio hicho nilichowaambia toka mwanzo, hakuna bahati mbaya kwa mwanamke.
Haipo.
Yaani kama watazamaji, yani kama kuna mtu
Alafu hiyo sio kitu cha siku moja. Yaani kwa kama ni mwanamke ambaye anajielewa, hicho sio kitu cha siku moja.
mi okay, unaona na wewe pia ni mwanamke, at least umeni back up kidogo.
Yeah.
Jamani, bahati mbaya.
Hakuna, hapana, hapana, hapana.
She fell and slipped on the
Kwa wanaume mimi mwanaume akisema bahati mbaya naweza nikamuelewa, ila kwa mwanamke
Bado pia hata kwa mwanaume sio bahati mbaya.
naelewa, yani si We, bahati mbaya.
Hakuna sababu.
Bahati mbaya watu mmearrange hadi sehemu ya kukutana, alafu useme bahati mbaya we.
Bahati mbaya.
Eti, yeah.
Bahati ili slip in au yani umeanguka.
Kwa hiyo
Aliangukia.
hilo tu ndo kosa. Hilo tu ndo kosa ambalo nilimhukumu nalo. Lakini alipojaribu kui back up kwa sababu zake binafsi nilimuelewa, japokuwa haliku
Sema okay. Alikuwa bado anakuhitaji?
nahisi hadi sasa hivi bado ananihitaji.
Oh.
Sio alikuwa ananihitaji.
Umewahi kufikiria kurudi? Kumkaribisha tena?
Mimi hiyo ni topic nyingine, namba moja. Namba mbili, siwezi kujibia hapa.
Anapenda kutupostpone wewe.
Siwezi kujibia hapa. Namba tatu, maamuzi ya kurudi kwenye maisha ya mtu ni maamuzi ya watu wawili wote. Kama hicho kitu hamjawahi kukijua.
Wewe si umesema yeye ana bado ana nini?
Hapana. Kumhitaji mtu haimaanishi, unajua, ngoja nikwambie kitu.
Unaweza ukamsaidia mtu na haumpendi, sijui kama unakijua hicho kitu.
Mm.
Na unaweza ukampenda mtu na usimsaidie. Kama unajaribu kuelewa point yangu.
Yeah.
Yaani mtu kukupenda au kutokukupenda sio sababu ya kukusaidia. Unaona eh?
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo mtu anaweza akapita tu akakuonea huruma, umepata ajali akakusaidia.
Kweli.
Hakufahamiani, hakupenda, lakini mtu anaweza akapita hata kama anakupenda, akaogopa labda anaweza akawa accused yeye ndo amesababisha wewe uumie na nini. Kwa vitu kama hivyo. Kwa sasa hivyo vitu ni vya wote wawili.
Mhm. Okay.
Anaweza akawa ananihitaji leo, kesho kurudi kwangu, lakini haimaanishi
Mm.
You'll be
okay, mimi naweza nikawa namhitaji au mimi namhitaji naye ananihitaji, lakini hatuna tena.
the chemistry is off.
That's number one. Number two, pia tayari unajua kwa nini mabinti wengi wa Kiafrika wanashauriwa hata kwamba jitahidini hata msizae hata kabla ya ndoa. Au hata kama unazaa na mwanaume, zaa mwanaume mmoja, uzao wa kwanza, uzao wa pili, uoe. Kwa sababu wanaume wengi wanapenda watoto kama wanawake hawajawahi kujua hicho kitu.
Mm.
Sana wanapenda watoto.
Kwani wanakimbia wewe?
Ukiona mwanaume anakimbia mtoto au anamkataa mtoto, kuna sababu.
Kukimbia is one, lakini mimi mine ni wewe umesema tu kukimbia. Mine goes even further than that and I don't think kama nataka kwenda huko. Hebu wewe, wanaume wanapenda watoto.
Amna, unaweza ukaongea. Wanaume wanapenda sana watoto. Ukimwona mwanaume anakataa mtoto au anakimbia ujauzito, anatelekeza ujauzito, naamini 100% kuna sababu kubwa ambayo ameiangalia kwako na kwake.
Mm. Mm.
Kosa linakuja, unajua siku hizi mahusiano unaweza ukawa na mtu tu kwa ajili labda ya enjoyment na nini, lakini wewe unajua kabisa huyu sina malengo naye, wewe kama mwanaume.
Okay. Mm.
Na hata mwanamke pia anajua huyu sina malengo naye au hana malengo na mimi. Ni kwa sababu tu vitu vingine tunajifanyaga tu tunasema enjoy, enjoy maisha mafupi hivi na hivi, lakini vina outcomes zake.
Mm. Maisha mafupi.
Kwa hiyo ukimwona mwanaume anakataa, ana sababu kubwa.
Yeah, kweli.
Na hiyo sababu kama akiona mwanamke wake ni jasiri enough anaweza akaibeba. Wanaume wengine huwa wanakwambia bwana 1 2 3, bwana hiyo mimi sitaki, labda wewe 1 2 3 au toa hivi na hivi hivi, na anaweza kukupa na sababu.
Okay.
Lakini kitu ambacho wanawake hawajui kujua, wanaume wanapenda sana watoto sana.
Sawa.
Kwa hiyo eleweni tu hivyo kifupi, akiikataa kuna sababu. Wewe unaweza kukuta
Nina, tuambie basi unachotaka kusema. Unajua Nina usije ukaanguka nje huko ukatembea kumbe kuna
mwanafunzi anampa ujauzito mwanafunzi mwenzie, alafu unampa mazingira magumu.
Tutaharibu kabisa hii mood nzuri hapa. Hebu naomba so ameshatupa sababu.
Anasema tutaharibu muda.
Amesema off camera atatambia kama they're getting back together.
Yeah, okay.
Mm.
Hapana, si hilo swali jingine msiniulize.
Kwa unakataa.
Labda na yeye aitwe aulizwe, sio mimi.
Okay. Ah, tutamtafuta.
Nimewambia ni maamuzi ya watu wawili.
Basi naomba namba yake.
Nitakupa namba yake.
Mm.
Nitaje hapa hapa? Hapana, nitakupa.
Ah, utanitumia basi.
Yeah, nitakupa. Hayo ni maamuzi ya
Ili ni
Au
watu wawili.
balance story.
tupigie on air.
Wewe kwa hiyo sababu uliopewa ya kuchelewa, akitaka mrudiane.
Mm. Asubutu.
Unaona? Unaona? Lakini unaweza mkadiscuss.
We!
Labda na yeye sasa hivi anaweza akaadjust awe anachelewa naye kama wewe. Kwa sababu yeye mwanzoni si ndo alikuona wewe umekosea.
Aka. Aku. I'm too good kurudia matapishi.
Unaona?
Okay.
Unaona? Unaona mambo yake?
Okay, bwana, sisi tumemaliza hivi leo by the way. Shukran sana kwa kuwa pamoja nasi tangu tumeanza mpaka sasa tumefikia tamati. Tunachokuambia zaidi ya kwamba sisi we love you so much. Uendelee kuwa pamoja na sisi. Tukutane tena on Friday.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.